Tumekaa kwa muda mrefu bila kupata kazi yoyote ama kusikia wimbo wowote kutoka kwa Diamond Platnumz, na toka alivyoachia ule wimbo wa Yatapita na Zuena mpaka dakika hii hatujapata kazi yoyote ama wimbo wowote kutoka kwa Diamond Platnumz. Na hii imekuwa sio kawaida kwa msanii kama Diamond kukaa kimya kwa muda mrefu hivi. Baadhi ya watu pia wamekuwa wakijaji tofauti tofauti kwamba anashindwa kuachia kazi kwa sababu amebanwa na majukumu mengine, lakini pia wengine wakisema kwamba ameshuka sana kimuziki. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake tofauti tofauti. Unadhani labda ni kwa nini Diamond amekaa kwa muda mrefu bila kuachia wimbo wote ama bila kufanya kazi yoyote? Na watu wengi tumekuwa tukihisi kama vile ni kipindi hiki tu ndo amekaa kimya kwa muda mrefu. Wewe katika hili una kipi cha kuzungumza, Mwijaku?
Miaka miwili nyuma Diamond alishapotea. Miaka miwili nyuma kutoka sasa hivi Mwambino alikuwa ameshapotea katika kizazi cha mziki. Alikuwa ameshapotea. Ndio maana umeona hata mahusiano yake yeye na Davido sio mazuri, mahusiano yake yeye na Wizkid sio mazuri, mahusiano yake yeye na Burna Boy sio mazuri. Kama anaweza atuonyeshe last contact au kuchati na Davido, Wizkid au Burna Boy, atuonyeshe. Kila siku Harmonize anatuonyesha mahusiano yake yeye na Burna Boy, hivyo wanachati kutwa kucha, wanachati, wanaekeana Insta story, wanachati. Maana yake mahusiano yao mazuri. Wale wanaangalia mtu ambaye yupo kwenye peak, wakiona umefeli hawana mpango na wewe. Yule kafeli sasa hivi abaki kuwa kwenye uwekezaji, apapatike kwenye uwekezaji, kwenye muziki alishafeli.
Okay, sawa, lakini sio yeye peke yake ambaye amekaa kimya kwa muda mrefu. Kupitia lebo hiyo hiyo pia ya WCB tunaona ni Mbosso tu ndo kwa kipindi hiki anaonekana kuachia kazi pamoja na Zuchu, lakini Lava Lava pia amekaa kimya kwa muda mrefu, na yeye amekaa kimya ni kwa muda mrefu kuliko hata Diamond. Vipi kwa Lava Lava pia unamzungumziaje?
Wakati Zuchu anaanza mziki, anaenda team, mama yake anamkabidhisha pale WCB, alikuwa back vocal. Baada ya kuwa back vocal, alikuwa anashinda pale, ukiingia pale kwenye lebo yao amekaa tu kwenye mabenchi nje. Lava Lava akajieka, akawa anampa hope, anatembea naye, anatoka naye huko, anaenda naye huko. Kipindi hiko hakuna anayetegemea kama Zuchu atakuja kuwa mwimbaji mkali. Lava Lava akajieka, alikuwa kupiga na kupakua na Lava Lava, akamtoa, akaja Lava Lava akaingia pale. Lava Lava wakakaa kupika na kupakua. Baadaye baada kuonekana anajua, akaambiwa mahusiano haya yavunjwe. Lava Lava alikuwa hakumpenda. Baada ya huyu mtoto kushine, huyu kushine, Mwambino kaona hapa niwekeze. Kawekeza. Lava Lava anachopitia ni adhabu, nyie hamjajua.
Oh yeah, huyo ni Mwijaku amezungumza ya kwake. Lakini pia wakati huo tusisahau kwamba katika ukurasa wa Lava Lava aliposti leo katika Insta story ya kwake akasema kwamba mashabiki zangu, mashabiki zangu, mashabiki zangu, nimewaita mara tatu, hiyo tarehe 14 mwezi wa 6 na kuja kuua mtu. Hiyo akiwa ni anamaanisha kama vile kuna kazi mpya ambayo inakuja ama kuna kazi ambayo ataachia tarehe 14 ya mwezi wa 6. Je, tuchukue maneno ya Mwijaku kwamba tarehe 14 ndio hiyo adhabu ya Lava Lava inakuwa imekwisha, au tuseme ndio time ya management yake ilikuwa imempangia hivyo? Lakini pia wakati huo huo utakumbuka kwamba Lava Lava kwa kipindi hiki ameonekana sehemu tofauti tofauti akiwa katika penzi zito jipya la mzungu wake. Sasa je, tuseme ni majukumu mengine ambayo yamembana kama ambavyo yamembana bosi wake Diamond Platnumz, au iko vipi? Kikubwa ni wewe kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV. Mimi nitahakikisha na kujuza kila ambalo linatokea kwa muda muafaka. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.